Mjadala wetu tunasema kwamba ama tunauliza je, unadhani nini kinachomkwamisha Kennedy Musonda kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Yanga wakati kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zambia ni mchezaji tegemeo? Je, Yanga inashindwa kumtumia vizuri Kennedy Musonda au Zambia wanajua vizuri ama wanaujua vizuri uwezo wake, ndio maana wanampa nafasi ya kutosha? Hiki ndicho ambacho tunakiuliza kupitia question mark hii leo. Kwa sasa unayo nafasi pia kuweka comment yako hapa ili tuweze kwenda sawa kabisa. Nianzie kwako Mazinzo, mtazamo wako ni upi? Je, Young Africans wanashindwa kumtumia Musonda ama pengine Zambia wao wanamjua vizuri uwezo wa Kennedy Musonda?
Sio kwamba Young Africans wanashindwa kumtumia Kennedy Musonda, jambo ambalo linashindwa kumpatia nafasi. Hapana, kwangu mimi bwana, Kennedy Musonda ni mchezaji mwenye uwezo wa kawaida, yani sio uwezo mkubwa sana ambao unaweza ukashtua watu. Ni mchezaji mwenye uwezo wa kawaida ambaye anahitaji nguvu za wachezaji wengine ama timu icheze sana kitimu ili yeye aweze kufanya vizuri na kukupatia numbers, jambo ambalo ukimuona kwenye klabu yake ya Yanga ni kama anakwama, ila ukimuona katika timu ya taifa ya Zambia anafanya vizuri na ni mchezaji tegemeo kama question ilivyosema. Nimejaribu kufuatilia mechi za mwisho za Zambia, mechi 4 za mwisho za Zambia, Kennedy Musonda ameanza kama striker nambari 9. Katika hizo mechi tatu amefunga, ikiwemo zile za kuwania kufuzu AFCON. Wakati huo sisi tunapambana na kina Guinea kama unakumbuka mwaka jana 2024. Zambia nao walikuwa na kibarua kama hicho, walicheza na Ivory Coast, walicheza na Sierra Leone, zote hizo Musonda amefunga. Na gemu ya mwisho walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Urusi, walifungwa 5-0.
Ndio.
Pamoja na hapo lakini pia Musonda alicheza, tofauti na huko Young Africans. Ukisema urudi kwenye Yanga, mechi ambazo Musonda ameanza, kiukweli hapa hata namba zake unaweza ukapata shida, unaweza ukapata picha kwamba kuna jambo aliko sawa kwa Musonda ndani ya kikosi cha Yanga, jambo ambalo linashindwa kumpatia nafasi. Tukisema kwamba labda kuna shida kimfumo vile Yanga wanavyocheza anashindwa kuperform, mimi naweza nikakataa, kwa sababu tokea Musonda amefika kuna makocha kama wanne wamepita ndani ya Yanga. Kama mnakumbuka vizuri, Musonda anakuja 2022, kocha alikuwa Nasreddine Nabi, akaenda akapita, akaja Gamondi, bado nafasi yake haikuwa ya moja kwa moja, yani ana machaguo mengine, alafu Musonda anakuja anamfikiria. Baada ya Gamondi akaja Ramovic, bado hajawa chaguo la kwanza katika safu ya ushambuliaji. Ramovic, Miloud Hamdi naye pia ni hivyo hivyo, hata namba zake za ufungaji msimu hazijawa kubwa. Katika mechi zote zilizocheza mpaka sasa amefunga magoli 3 tu kwenye ligi kuu kandanda Tanzania bara. Msimu uliopita alifunga magoli 5. Kwa hiyo unaona ni hata kama shida ni mfumo, mbona makocha wanne wote wanashindwa kumpatia nafasi? Tukirudi katika timu ya taifa ya Zambia, kwa nini anacheza? Anacheza na watu ambao wana vipaji vikubwa. Zambia ni miongoni mwa nchi ambazo zimejaliwa vipaji vikubwa sana vya soka, na wana wachezaji wengi sana kutoka nje ya taifa lao ambako anacheza huko katika soka la kulipwa. Ukiangalia pale anazungukwa na watu kama kina Kevin Kampamba wanacheza nje ya Zambia, ni wachezaji wakubwa. Wakina Patson Daka wengi tunawafahamu, Leicester City England, uwezo wao ni mkubwa. Kwa hiyo wanajua namna ya kumtengenezea mazingira mazuri kama striker wao wa mwisho na anapata nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji wa kawaida ambaye anahitaji usaidizi wa wengine wenye vipaji na uwezo mkubwa ili akupatie kitu. Ndilo jambo ambalo linamkwamisha ndani ya Yanga na kufanya vizuri ndani ya timu ya taifa ya Zambia.
Kwa maana hiyo Mazinzo, unataka kuniambia kwa Young Africans wachezaji wao ni wa kawaida kwenye uwezo wao ambao hawawezi wakamlisha vizuri Kennedy Musonda?
Simaanishi katika hilo, ila ninamaanisha kwamba lazima timu icheze kitimu sana ili kumlisha yeye kama striker usimamaji, jambo ambalo kwa Young Africans ulioni hilo moja kwa moja. Yani hata striker ambaye anafanya vizuri ndani ya Yanga sio striker anayesubiri mpira. Haya, nafasi ya Musonda pale katikati tuchukue anacheza Prince Mpumelelo Dube. Je, Dube ni striker ambaye anasimama tu mbele kungoja mipira? Ni mtu ambaye anatoka nyuma, anatafuta mipira tena na anatoa assist. Maanake ni mtu mchakarikaji, ni mtu mhangaikaji. Ni tofauti ambavyo timu ya taifa Zambia inavyocheza. Kuna watu wanapiga sana kazi huku, akina Sakala anakuja wanamdondoshea Musonda. Ni mtu hatari katika mipira ya vichwa, anasimama anagonga vichwa, Ndio aina magoli mengi ambayo amefunga akiwa na timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo vile ambavyo wanacheza Zambia ni tofauti na wanavyocheza Young Africans, ndio maana kidogo huku anakwama na kule anafanya vizuri.
Okay, na huenda tusimshuhudie tena msimu ujao Kennedy Musonda.
Na kwa taarifa nilizonazo kwamba yawezekana huu ndio msimu wa mwisho Musonda kuendelea kubaki ndani ya Yanga. Kama nilivyokuambia, makocha wanne wote wanashindwa kwenda na wewe. Sasa kama katika timu na kuna watu wengine wanaweza kufanya vizuri zaidi yako, basi unawapisha. Ndicho kitu ambacho pengine huenda kinaenda kumtokea Musonda.